Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, habari za muda huu, habari za wakati huu. Yangu matumaini ni buheri wa afya, ukiendelea harakati kufuatilia mitandao ya kijamii. Lakini hapa Mtoro kama ada, kila uchao, kila siku kukupa habari mpya, kukupa habari nzuri, lakini pia kukuletea viongozi kadha wa kadha wa dini, wanawake kwa wanaume, katika kuhakikisha kwamba wanaleta kile ambacho wao wamejaliwa kukupatia wewe. Na mwendelezo wa vipindi vyetu kupitia hapa Mtoro TV. Leo niko na mgeni hapa. Kipindi hiki ambacho unakiangalia sasa, mara tu baada ya kuwa umewasha simu yako, ni mgeni wetu. Yangu matumaini unataka kujua leo niko na nani. Basi subscribe Masjid Mtoro, utakuwa mmoja wa watu ambao unapata taarifa pindi tu tunapokuwa tumeziachia taarifa mpya. Nirejea kusema kipindi ni mgeni wetu. Mgeni wangu, karibu sana studio hii za Masjid Mtoro.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mara tu baada ya kuwa ametoa salamu, yawezekana ukawa sauti umeifananisha, huyu ni nani? Ni mwanamama huyu, ni mwanaharakati, lakini pia ni mhadhiri. Kwa sasa nimwite mhadhiri wa kimataifa kwa sababu si raia wa Tanzania, lakini anakuja Tanzania, anaenda na maeneo mengine mengine, lengo kufikisha ujumbe kwa wanawake na Waislamu na jamii nzima kwa ujumla, zile ambazo zimezunguka. Mimi sisemi, namwacha tu yeye mwenyewe. Labda mgeni wangu, kwa mara nyingine wasalimie watazamaji, alafu jitambulishe jina lako na unatokea wapi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Aisha Idarous Bafagih. Mimi ni mzaliwa wa Witu upande wa Lamu, na mamangu ni wa Lamu, babangu ni wa Malindi.
Nairobi hiyo au Kenya tuseme?
Ni Kenya, Lamu.
Naam.
Nikisha kusema Lamu inafahamika.
Ni Kenya.
Lamu manake wilaya ya Lamu.
Naam.
Kama hapa kwenu kuna wilaya ya Kinondoni na nini, Ubungo.
Ya Kinondoni, Ubungo, Kigamboni, naam.
Sasa kwa hivyo mimi nimezaliwa wilaya ya Lamu, kijiji chaitwa Witu, na lakini babangu ni wa Malindi. Lakini nimeinukia katika hali ya kusomeshwa, nimesomeshwa pale pale kwetu Witu, elimu nyingi nimesoma pale.
Naam.
Kisha baadaye nikenda tukahama Mombasa kwa kusoma shule hizi secular education.
Naam.
Kusoma secondary school. Kule ndo nilisoma secondary school, lakini pia nilipitia madrasa mbalimbali na kwa walimu mbalimbali kuendeleza dini, kwa sababu nimesoma shule mpaka form 4 kule nikamaliza, lakini kawa mimi kiu yangu ni kujua dini.
Naam.
Yani tangu zamani mimi nilikuwa napenda ili somo la dini, yani naweza kuambia ni kama career yangu.
Tayib. Tayib.
Napenda kujua dini sana. Kwa hivyo sikuishia pale, nimesoma kwa walimu mbalimbali. Walimu tena zaidi nimesoma kwa walimu wanaume. Nimesoma kidogo masala ya lugha kwa almarhum Mwalimu Sagaf.
Naam.
Nimesoma pia kwa almarhum kidogo nahau kwake, nimesoma kwa Badawi.
Naam.
Na nimesoma vile vile kwa nkenda kwa almarhum pia Ustadh Harith, ilikuwa kwa nikichukua nukta kwake.
Naam.
Nimesoma na vile vile nina mwalimu wangu ambaye kwamba amenisomesha tangu zamani, alikuwa nani hini ni Alwi, Sharifu Alwi Baalawi.
Naam.
Nimesoma pia, nina watoto wangu wasomi pia nao huwa nasoma, na mpaka sasa tunazo durusu mimi na wao mbalimbali, tunasoma mpaka kesho, maana mpaka sasa hivi nakwambia hapo mimi bado sijamaliza kusoma.
Ukti, nimeona umepita kwa walimu wengi na uzuri umetanabaisha kwamba umepitia kwa walimu wanaume, na mara nyingi na kwa hivyo walimu wa madarasa wengi wanakuwa ni wanaume. Wanafunzi mnakuwa na vitabia.
Naam.
Aidha kutoka kwa mzazi ama kutoka kwa mwalimu au kutoka kwa kiongozi.
Naam.
Labda wewe kwa upande wako ulirithi kitabia gani kutoka kwa mzazi ama kutoka kwa mwalimu? Pengine labda ule ushikaji wake wa chaki kwenye ubao, ama ushikaji wake wa fimbo, ama utembeaji wake, ama matamshi yake wakati anazungumza neno la Kiarabu.
Kusema kweli nimetukua kwa walimu, japokuwa kwetu iko wako na silsila mambo ya kheri.
Ndiyo. Naam.
Nyumbani kwetu wako katika mambo ya ibada tofauti tofauti, ama nyumba yetu tutaweza kusema ni nyumba kubwa pale katika kijiji chetu, katika mambo ya kheri yote yanayohusu mji ule yanafanywa nyumbani kwetu.
Ndiyo, pale.
Shasikia, lakini mimi nimechukua kwa mwalimu kwa sababu na namna alivyokuwa akinifundisha, naweza kusema mpaka leo sijasahau nilivyofundishwa.
Kwa hiyo hiyo umerithi hiyo. Hapo ingawa hutaki kuweka wazi, lakini inaonekana kwamba umerithi tabia hiyo ya mwalimu wako.
Sana.
Na tukienda katika mambo ya kheri haya, unakuta mara nyingi nyinyi wanaharakati kuna mambo yanakuwa yanawachukiza.
Naam.
Labda yuko upande wako ni jambo gani ukiliona hivi unatamani hata ulinyoshie kidole jinsi ambavyo linakuchukiza?
Mimi nachukia mambo mawili, naweza kusema mawili ama matatu, lakini moja nalichukia zaidi, sipendi uongo.
Tayib. Tayib.
Hata mimi lao ni binadamu, mimi naye siwezi kusema mimi niko nimekamilika kama niko msafi moja kwa moja, la.
Umekamilika moja kwa moja.
Lakini pia mimi nitakapokutumia uongo kwa namna yoyote, basi kama Mwenyezi Mungu ananirudi, ananipa jambo lile la kuniumiza, pale pale mimi hufahamu ni ule uongo niliotumia. Basi kwa hivyo mimi sipendi uongo, kama uongo sipendi. Lau mtu akiniita muongo, huwa mimi naona kama kanikosea makosa makubwa sana katika dunia yangu. Utasikia, na sipendi dhulma, haki naipenda ifanzike, ukweli hata kama ni mtoto wangu nilomzaa, kama yeye anakosa, mimi nitalisema haki.
Labda kabla sijaja katika swali ambalo nimeliandaa kwa ajili yako, kimenijia kitu. Tunakuona mara nyingi unashiriki sana makongamano mengi ya kina mama nchini Tanzania. Kipi ambacho labda kinakuwa kinakupa msukumo kwa karibu sana na wakina mama wa Tanzania katika kuwaendeleza?
Na kusema kweli, Watanzania ni kama ni ndugu zangu. Nina family hapa kama family, ninayo ndugu yangu hasa wa kuzaliwa naye, ameolewa Tanga mpaka amekuwa ni mtu wa huku sasa kwa muda mrefu sana.
Naam, naam. Ndio.
Na ni mamangu ana mama zake ambao kwamba wameolewa tangu enzi hiyo. Hapa Dar es Salaam labda naweza kusema imenivutia sana, nina babu yangu tu alomzaa babangu, alikuja hapa Dar es Salaam akawa ni rafiki yake mkubwa Sheikh Idrisa.
Naam.
Akawa ni rafiki yake mpaka alipofika akamwambia Sharifu, bwana, yeye alikuwa akiishi Muheza. Akamwambia Sharifu, sisi hapa tumepata ardhi lakini hatuna uwezo. Basi babu yangu akaja akanunua ile plot ya Masjid Idrisa na akampa hela kuanza kujenga msikiti na akamnunulia nyumba za Kiswahili 6 pale Idrisa.
Naam.
Angalia, subhanallah, kwa mapenzi yake kwa Sheikh Idrisa, Sheikh Hasani siku ya kufariki akawa amekuja kumtembelea Sheikh Idrisa kama kawaida yake, umauti ukamkuta hapa, akazikwa pale Idrisa. Sasa pale Idrisa pana kaburi ya babu yangu kabisa alomzaa babangu.
Tayib.
Shafahamu. Sasa pengine naona ule babu yangu alipenda labda mimi niwe napenda kuja sana, kama yeye alikuwa akipenda sana kuja hapa Tanzania mpaka akafanya maisha. Labda naweza kusema wazungu wakwambia history repeats by itself, historia inajirudia.
Naam. Sawa sawa.
Shafahamu. Pengine mimi nimefuata nyayo za babu. Babu alikuwa ni mtu wa kutembea hapa na hapa, na mimi nimekuja tena hapa.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni mgeni ambaye niko naye hapa, Ukhti Aisha Idarous, mkazi wa Mombasa kule Kenya, ambapo tuko naye hapa katika kuzungumza mambo kadha wa kadha. Unaonekana sana kwenye makongamano mengi, nitumie lugha ya makongamano ama mambo mengi yakimhusu mwanamama jasiri nchini Tanzania Aisha Sururu.
Naam.
Nini siri ya kufanikiwa kwa karibu naye?
Kwa sababu nilipokuwa naja hapa watu wanaonijua kukiwa na mambo wananikaribisha kuongea.
Naam. Sawa.
Watu wakapenda ni maongezi yangu ama wakapenda zile nasaha zangu.
Naam.
Ikawa mara nyingi kila kukiwa na jambo mimi naalikwa hapa. Nikatoka Kenya nikaja hapa, na sio Aisha Sururu, watu wengine tu.
Sawa sawa. Na wengine sio Aisha mwenyewe.
Nishakuja mimi sehemu nyingi sana kwa mwaliko tu nikatoka.
Jambo la kwake yeye, lakini unakuja kwa mwaliko wa watu wengine na mambo mengine mengine pia.
Kabla hapo zamani, lakini sasa hivi Mama Aisha pia akanipenda, akaweza kuniingiza katika taasisi yake, akaniweka mmoja katika kamati.
Ndio.
Kwa hivyo kama kila mara niko pale, kila kukiwa kuna mikusanyiko yake na mimi nipo, na kiwa kwenye harakati zake niko mstari wa mbele. Bado Wipers wale pia wananialika sana katika mambo yao, bali watu tofauti tofauti.
Naam.
Hapa Kigogo kuna Mama Chiko ameshafariki sasa, shanialika mara kadhaa katika maulidi yake.
Ndio.
Wale kina Samata waliwahi kunialika katika msabaka wao ya Qur'ani.
Ndio. Mashindano yao ya pili yalikuwa.
Kwa hivyo sehemu nyingi nimekuwa sasa naalikwa, kama karibu nitakwambia sasa Dar es Salaam nzima kama wananijua sasa.
Tunaona hivi karibuni katika mashindano ya Qur'ani ya watu wazima kuandaliwa na taasisi ya Aisha Surur, wewe ulikuwa ni wa kwanza kabisa kutoa nasaha zako pale na watu walizifurahia sana.
Naam.
Unatumia muda gani labda kukaa kama vile kwamba leo mimi nitaenda kuongea, basi labda nijifungie nusu saa niandike kile ambacho nitaenda kuongea, labda kama Aisha Idarous, unatumia muda gani kuandaa mada, labda niseme hivyo?
Kwa hakika mimi hutumia muda wangu sana usiku.
Naam.
Usiku huona ni mtulivu, hakuna kusumbuliwa na simu, hakuna anaingia nyumbani, wala hakuna ambaye ataniita.
Ndio.
Kwa hivyo mimi mara nyingi usiku kwangu huwa ni mchana. Kila nitakachokukiandika chochote huwa napenda kutumia usiku. Mimi mara nyingi nalala saa 8, saa 9 kila siku, yani ni kama ada yangu.
Imetokea siku umeenda kama mgeni pap, wala wamekuona kumbe Ukhti Aisha Idarous amekuja, hebu tumpe nafasi ya kuongea, na hukuwa umeandaa, inakuwaje hii?
Walillahi alhamdu, hiyo ni neema naweza kusema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hupenda mimi kujisomea vitu sana, kwa sababu najua mara nyingi naweza nikaamshwa mahali kokote wakati wote. Hata kule Mombasa wale walimu zangu watoto wa Khitami, marehemu Sharif Khitami, nilikuwa kuna wao sana katika harakati za mihadhara. Huwa mara nyingi hawaniambii, utaona ukiniona pale tunaambia Aisha simama, basi mimi hujiandaa. Kwa hivyo nikaviweka katika kichwa changu kwa kuambia wakati wote naweza nikaamshwa mahali kokote.
Unachukia uongo, na hili wengi linakuwa linawachukiza kwa sababu uongo ni moja ya vitu ambavyo vinampeleka mtu katika dhambi.
Naam.
Kitu gani ambacho ukikaa unakumbuka sana?
Nakumbuka kule nilikotoka, nakumbuka sana.
Naam.
Sikufikiria nitakuja kuwa muhadhiri au nipate umaarufu ambao niko nao.
Muhadhiri.
Wa kila saa nakaa nakumbuka mimi nilitoka wapi na wapi niko hapa. Nikisha huja nikasema hii yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mipango yangu, maana yote sikujipangia. Kwa hivyo nakumbuka kule nilikotoka, siwezi kukusahau kwa sababu kila kitu kilianza kule nyumbani.
Mtazamaji wa Mtoro TV anakumbuka alikotoka kwa sababu kila kitu kilianzia kule nyumbani. Haya ni mambo ama kauli kutoka katika kinywa cha mwanaharakati Ukhti Aisha Idarous akizungumza hivyo. Yangu matumaini mengi sasa umeanza kunufaika ama kumjua mara tu baada ya kuwa unamuona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ama kwenye hafla mbalimbali za Kiislamu. Yeye ni mwanaharakati na mambo yake mengi yako kwenye Uislamu, na amesema ataendelea kuwepo kwenye Uislamu, kuutumikia Uislamu mpaka labda atakapopata faradhi ya umauti. Katika harakati hizi Ukhti, kuna jambo ukikaa huwezi kusahau katika maisha yako, yaani kila ukikaa husahau, sijui ni lipi. Mtazamaji anataka kujua labda Ukhti Aisha Idarous kitu gani hawezi kusahau yeye, maana umepitia mbali humu.
Siwezi kumsahau yule mwalimu alinifundisha, ama naweza kukwambia mimi nilifundishwa na mwalimu kutoka Komoro nikiwa niko Kenya, lakini yeye amebezi kule kwa maisha yake.
Naam, ukiwa uko Kenya. Sawa.
Shafahamu, yeye ndo alonianzisha Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmani Rahim.
Na siku alipofundisha Bismillah aliniambia mimi nakupa hii Bismillahir Rahmanir Rahim, inshallah kama nakufungua kusoma nikufungulie kabuli ya kuweza kuwapa na wengine.
Sawa.
Shasikia? Kwa hivyo mimi wakati ule nilikuwa ni mdogo, sielewi maana yake nini, shafahamu.
Naam.
Lakini liko katika akili, wajua mtoto wajua ndio ambao ukimfanyia kitu mtoto kizuri hakisahau na kibaya ni vile vile.
Katika maisha yake na
Nikakaa mimi nikaanza kusomeshwa na mke wake, kisha akawa mke wake ndo anaamrisha kusomesha.
anakusomesha.
Nikasoma katika juzu ya amma, nikafika wailul mutaffifina.
Fina.
Nakumbuka hii ilinichukua mpaka wale walikuwa tukisoma pamoja wakanipita. Siwezi kutamka hii wailul mutaffifina.
Wailul mutaffifina.
Ilikuwa ni kilma namna ninavyopigwa, lakini sitamki. Shasikia?
Subhanallah.
Sitamki. Kitu alichofanya yule mwalimu siku hiyo, alikuja kwa mimi namna anavyonipiga mimi sitamki, alinikaza hii mdomo wangu, akatoa mate yake akatema katika mdomo wangu.
Hapo hapo unafundishwa na walimu wawili.
Tuseme mume na mke.
Na
Nani sasa alokufanya kitendo hicho?
mke sasa ushasikia, akanitia nitamka, akanitia mate kwenye mdomo wangu, akaniona, akanambia meza, kisha akanambia soma.
Naam. Unashindwa kutamka wailul mutaffifina
Wallahi niliposhika nilisoma ndo bila kutetemeka, na ndo basi sikusahau tena kusoma mpaka nikawa mimi shule zikifungwa walimu wangu ndio wananiachia madrasa nasomesha.
bila kutetemeka, bila kutetereka. Unadhani kwa nini tukio hili lilikutokea?
Wallahi tuseme ni mwalimu alikuwa anipa baraka, ama ndio hiyo mwalimu alisema inshallah yale tutakao kukupa yatabaki, yatatoka na wewe utayatoa. Sikia hiyo siwezi kusahau.
Inapotokea labda unapita mitaani katika harakati zako mwenyewe za kawaida tu ama katika matembezi yako, kuna madarasa, unamsikia mwanafunzi wailul lilmutaffifin, unajisikiaje katika nafsi yako?
Nakumbuka hiyo ilinijamisha mimi katika kusoma.
Naam.
Nilishindwa kulitamka hilo neno kabisa madrasa. Namna amenipiga mpaka akachoka. Mpaka wale kwa nyuma akisoma walinipita wenzangu wanafunzi. Wakamaliza ile sura wakaingizwa sura nyingine, mimi niko pale pale.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu, na nikiwa sasa niko mwishoni kabisa mwa kipindi hiki. Mgeni ambaye niko naye hapa nikimalizia kipindi ni Ukhti Aisha Idarous, na mengi akiwa ameyazungumza alikopitia, lakini pia kipi hawezi kusahau ndio hiki ambacho tumetoka kukizungumza muda mchache uliopita. Je, wewe kipi ambacho huwezi kusahau? Studio hizi ni za Waislamu wote, si yeye tu wala si mimi tu, hata wewe ni kukaribisha hapa. Wasiliana na uongozi wa Masjid Mtoro uweze kufika hapa, basi na wewe uzungumze kile ambacho unakusudia kukizungumza, lakini wengine nao waweze kukipata kutoka katika kinywa chako mwenyewe. Mifano ndio hii ambayo unakuwa unaiona. Sisi hatulengi wanaume tu, hata wanawake wa mama kama hivi, basi ni ruksa kuja hapa kuja kuzungumza kile ambacho wao wanacho katika kipindi hiki cha mgeni wetu. Lakini pia hata kama una hadithi, una mambo kadha unataka Waislamu wayapate, ruksa, wasiliana nasi tu kupitia namba za simu hizo ambazo ziko hapo. Labda mwanaharakati, make sasa anamaliza kwa kusema mwanaharakati, tumalizie wito wako sasa kwa jamii yote ya Kiislamu.
Wito wangu kwa jamii kwamba hakuna mwisho wa kila kitu.
Naam.
Kama wewe hujasoma usiseme sikusomeshwa, unaweza kusoma. Kama wewe hujaelimika usiseme mimi ya umri huu siwezi tena, la. Hakuna mwisho. Mwisho wa kitu ni kufariki.
Tayib.
Lakini madamu uko hai, mwanadamu asikate tamaa katika kheri.
Naam.
Siku moja na wewe utazipata zile kheri. Jitahidi kuwa na imani na Mola wako ndo zaidi, na usafishe moyo wako. Hiyo ndo kitu kikubwa. Moyo ukiwa msafi na imani ikiwa na nguvu, kama ile hadithi tuliyoanzia, na imani ikiwa na nguvu, basi kila kitu kitakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sikufikiria mimi kama nitafika hapa ama leo, mbale nilipotoka na hapa niko, hata katika fikra yangu ilikuwa haiko.
Tayib.
Sasikia wapi pale nimetoka mimi na hapa nipo Dar es Salaam leo, hazifanani kabisa. Sasikia, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kwa hivyo tusikate tamaa.
Usikate tamaa. Hii ni kauli ambayo ameizungumza, lakini pia katika kulisherehesha hili, wewe ambaye unafuatilia matangazo haya ya Mtoro TV, hapa karibuni palifanyika mashindano ya Tahfidhul Qur'an kwa mama watu wazima. Fikiria umri wa bibi yangu, mtu ana miaka 72 ameshiriki mashindano ya Tahfidhul Qur'an. Vipi wewe ambaye una miaka 30, 40, huna hata juzu moja kichwani? Basi usikate tamaa. Hii ni kauli ya mwisho ambayo tunamaliza. Kipindi ni mgeni wetu kupitia hapa Mtoro TV. Na leo studioni nilikuwa na Ukhti Aisha Idarous. Ukti, niseme kwa mara nyingine karibu tena, karibu sana studio hizi za Masjid Mtoro.
Asante, shukran sana, nimefurahi.
Na hata sisi tukibahatika kuja Kenya kule uweze kutupokea.
Ahlan wa sahlan, babu maftuh, mlango uko wazi.
Naam, naam.
Karibuni almuslimuna ikhwa, ni Waislamu wote tuko ndugu, na nimefurahika sana kupata fursa adhimu kama hini kuweza na mimi kuhutubia ni watu wengi ambao kwamba watakao kujaliwa kunisikiliza.
Naam.
Inshallah shukrani zije kwenu sana Na tufaidike wote, yale niliyozungumza iwe manake ni faida kwangu na wenye kusikia.
Na mazuri yanakuja.
Na mazuri yanakuja.
Basi mazuri yanakuja. Nikushukuru mtazamaji wa Mtoro TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chinks, kamera namba 2 alikuwepo Zuberi Kisure. Msimamizi wa matangazo yako kisha kwamba unayapata kwenye ubora wa hali ya juu ni Abedi Mbonda. Studio hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wa hadha salam, Sheikh Mungia, Mtoro TV.
Hii ni Mtoro TV.